Alhamdulillah rabbil alamin. Innal hamdalillah wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al Ankabuut na sasa tuko katika aya ya 16. Tulipitia jana kidogo, lakini leo tena tutaelezea kwa urefu inshallah, baada kutoka katika aya ya 14 na 15 ambazo aya hizi mbili zimeelezea kuhusu Nuh. Aya hizi hutajwa mitume kwa ufupi tu, kama kisa cha Nuh kimetajwa aya mbili. Sasa hivi inakuja Ibrahim. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi i'budu Allaha wattaquhu dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi, wa Ibrahima idh qala liqaumihi, na Ibrahim pale alipoambia kaumu yake, watu wake, amewaambia nini? Wa qala qaumi i'budu Allaha wattaquhu, mwabuduni Mwenyezi Mungu na mcheni, mumcheni, wattaquhu, mumtii wala msimwasi, mumdhukuru wala msikufuru, na mshukuru, msikufuru, mdhukuru kwa mema na muogopeni na mtii maamrisho yake. Hii katika jumla ya taqwa, at-taa washukr wadhikr, at-taa washukr wadhikr. Haya ndiyo mambo yanakuwa katika taqwa, na taqwa ndiyo hutupeleka peponi inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Zumar, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, watapelekwa wale watu ambao walimcha Mwenyezi Mungu katika janna makundi kwa makundi. Kwa hivyo ukitazama mambo muhimu yamechanganya ibada wa taqwa pamoja katika aya hii. Hivi ndivyo waliosema na Ibrahim kuambia watu wake, wa Ibrahima idh qala liqaumi ibudu llaha wattaquhu. Shatosha, kila kitu kimeingia. Ibada Allah, kumwabudu ni kutekeleza vile anavyotaka kuabudiwa, au sio? Na kumtii na kumshukuru na kumwogopa. Haya ndio katika jumla ya takwa ambayo ndio anataka Mwenyezi Mungu ili akupe radhi zake, akutie peponi. Dhalikum khairul lakum, hayo ni bora kwenu nyie, hayo ni khairu kwenu nyie fi dunia wal akhirah, duniani na akhira, kwa sababu utapata radhi za Mwenyezi Mungu, atakutengenezea mambo yako duniani na peponi utapata starehe za daima. In kuntum ta'lamun, kama mnayajua. Na kama myajui ndio hayo basi. Sio? Kama mnajua basi endeleeni kutekeleza, la kama hamyajui hivyo ndio ninavyokufahamisha. Na kwa sababu hamyajui, nyinyi mmekaa mmeshughulika na kuabudu masanamu. Ibrahim anaambia kuhusu hiyo katika aya ya 17, innama ta'buduna min duni llahi awthana wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min duni llahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Innama ta'buduna min duni llah, hakika nyinyi yale ambayo mnayoabudu ghairi ya Allah ni masanamu tu, authana. Alwathan ni asnam, authan masanamu. Watakhluquna ifka, na nyinyi mnazua uzushi tu, mnatengeneza uzushi tu, mmetengeneza wenyewe, alafu kisha mnasema hii ndio miungu, kwa hivyo tuabudu. Haya mnafanya ni ifk, watakhluquna ifka. Naam. Alafu anasema innal ladhina ta'buduna min duni llahi, Hakika hayo mnayoabudu, hayo masanamu mnayoabudu, min duni llah la yamlikuna lakum rizqa, hawakumilikiini kukupeni riziki kabisa, hawamiliki chochote katika riziki. Anaweza kukupeni manufaa yote, anaweza kukupeni riziki, na hilo jambo muhimu riziki. Ha? Haya masanamu mnayoabudu, la yamlikuna lakum, hawakumilikini riziki yoyote kukupeni. Na riziki ni muhimu, wewe binadamu umeumbwa, lazima upate riziki yako. Na riziki si chakula tu, kila kitu unachokihitajia katika maisha ni riziki, anakuruzuku Mwenyezi Mungu anakupa. Hawa hawezi kusaidieni kwa jambo hilo. Fabtaghu inda Allahi rizqi, itafuteni kwa Allah riziki. Itlubu inda Allahi rizqi bima maana iombeni, itafuteni, takeni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabtaghu inda Allahi rizqa, halafu ikisha waabuduhu, na mumwabudu yeye Mwenyezi Mungu, washkuru lahu, na mumshukuru yeye Mwenyezi Mungu. Ombeni, mshukuruni, na kabla yote haya mumwabudu. Ibada wa shukr wa talab, dua. Hii ndio maana hapa ndio kusudia. Kwa hivyo mambo yote tunayofanya sisi, unaona kama Nabii Ibrahim kafanya vile vile na mitume mingine wanafanya vile vile na wengine na wengine, hata unakuja mwisho wakasema ni inna dina inda Allahi alislam. Walislam ndio maamrisho yote waliopewa kila mtume katika nini? Katika kujua nini alaka yako ya binadamu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Alalaqa baina Allah wa baina al-abd, ni kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba kamleta duniani, atampa kila kitu, na yeye juu yake anataka mwabudu Mwenyezi Mungu, amshukuru, amwombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mola wenu amesema, mlezi niombeni. Anasisitiza binadamu mumwombe. Addua washukr wattaqwa walibada, haya ndio mambo ambayo anayotakiwa binadamu. Kaja hapa binadamu, ma khalaqtul jinna wal insa illa nini? Illa liya'budun. Hatujaumba binadamu na jini ila kwa ajili ya kuniabudu mimi. Na nini maana yake ibada? Ibada sio sala na zaka na saumu na haji na nini. Ibada ni kila kitendo unachokifanya katika ulioamrishwa, likawa kitendo kile jema kwa ajili ya maslaha yako na kwa ajili ya nini? Kumtii Mola wako. Ibada kila kitu, kutafuta riziki ibada, kulala ibada, kuamka ibada, kula ibada, na kila kitu ni ibada, na kila kitu pata thawabu yake, kwa sababu ukitia chakula mdomoni unatengeneza mwili wako na ibada. Mwenyezi Mungu anataka utengeneze mwili wako, atakupa thawabu za bure. Katafute pesa, kanunue chakula kizuri ule, na yote ibada. Na mwingine pesa zile alizitafuta akazitafuta akapata ibada, lakini kenda katafuta bangi, katafuta unga, kenda kala, akanini, kasikia katika kwa hivyo hapa huyu kama asi Mwenyezi Mungu, kile kile alichofanya mwenzie akatumia pesa zile kwa kheri, anapewa thawabu, na yule aliyofanya shari anapata dhambi. Kwa hivyo kila unachokitenda ni katika ibada. Kwa hivyo jua toka unafungua macho mpaka unafunga masaa yote yale umefanya yale mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, na kila kitendo ni ibada, na kila kitendo kina thawabu zake. Kila kitendo, umetoka mguu wako, umetoka zako kwenda kutafuta riziki, kila hatua na ibada yake ni ibada, na unapata hii. Kama mtu anatoka sasa ndio kumwibia mtu pia dhambi, au sivyo? Kila kitendo kinaingia katika hisabu, hakuna kitu kinakwenda bure kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakikisha kwamba kila kitendo kinakwenda kwa mujibu wa fitra binadamu, maumbile yake binadamu yanamwambia afanye vile ambayo yameelekezwa katika Qur'an na katika hadithi za Mtume chungu zima, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na jumla hapa unajenga akhlaq, tabia zako. Unapokaa na mtu ukasema nayo vizuri, yote ibada ni thawabu. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo ukitizama katika kile ambacho mtume yoyote aliyekuja akalingania, utakuta ni katika jumla ya ibada na katika jumla ya nini, mambo ya kheri ambayo Mwenyezi Mungu anataka binadamu ayafanye, na utakuta yote yako katika Uislamu. Alistislamu alkamil, alkhudhu' alkamil liawamiri llah, unyenyekevu na kusalim amri kwa kila alichokuamrisha Mwenyezi Mungu, ndio Uislamu. Sawa. Kwa hivyo La yamlikuna lakum rizqan, wala hawamiliki riziki yote kukupeni hawa masanamu mliotengeneza mkaiabudu. Fabtaghu inda Allahi rizq, itafuteni natakeni na iombeni kwa Mwenyezi Mungu riziki. Waabuduhu, na mumwabudu, washkuru lahu, na mumshukuru yeye tu. Kwa nini? Kwa sababu fikiria siku ile, ilaihi turjaun, kwake yeye tu mtaporejeshwa. Ilaihi turjaun, kwake yeye ndio mtaporejeshwa. Anaposema ni kwake yeye tu, hakuna kwingine pa kwenda. Kama anavyosema iyyaka na'bud, wewe tu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in. Ungesema naabuduka, na kuabudu wewe, naweza kumwabudu mwingine, kwani wewe si nakuabudu? Khalas, sehemu yako ishakupa, acha mimi niabudu mwingine. La, Mwenyezi Mungu hataki. Mwenyezi Mungu anataka useme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu, wewe tu tunakutegemea msaada. Na kwa hivyo wanaposema turjauna ilaihi, mtaweza mkarudi kwake, alafu kisha mtakwenda pengine baadaye. Ilaihi, kwake yeye tu turjaun. Nafahamika eh? Ilaihi turjaun hapa manake ni kwamba hadha ablagh fi lhasr, kwamba ni kule tu unakokwenda, hakuna kwingine. Sasa ikiwa ndo hakuna budi ila urudi kwake, na unakwenda kwake huna chochote ulichokifanya katika maamrisho yake, hali yako itakuwa vipi? Ndio maana yake ilaihi turjaun. Wa in tukadhibu faqad kadhaba umamun min qablikum, aya 18. Wa in tukadhibu faqad kadhaba umamun min qablikum wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Wa in tukadhibu, na mkikadhibisha na mkikanusha na mkikataa kufuata, si jambo geni. Faqad kadhaba umamun, sio umma moja, umma baada umma, qaumu baada qaumu, watu baada watu, wamekuja min qablikum, qaumu kadha wa kadha kabla yenu nyie wamefanya. Ikiwa nyie mtakanusha, mtakataa, mtakadhibisha, wenzenu mshakadhibisha zamani. Natizama yaliyowafika, mkiwa mtakataa mkapinga, yamewafika wenzenu kabla, na imekufikieni ma hala bihim min aladhabi wannakal fi mukhalafati alawamir, imewafikia namna gani adhabu wamepata na mateso na maangamizi katika mukhalafati rusul, kwa kwenda kinyume na yale yaliokuja nayo mitume yao. Mwenyezi Mungu kwa hivyo ameachia adabu, wama ala rasul illa albalaghu almubin, wama ala rasuli illa albalaghu almubin, na sijui ya mtume yote lolote lile isipokuwa nini? Ila kufikisha ujumbe tu, abainishe wazi wazi, almubin albalagh, tena iwe wazi, kila kitu afahamishe, asije mtu akasema mbona hajatufahamisha jambo hili, mbona hajatuelezea vizuri. Balagh ilikuwa mubin, yenye kubainisha kwa wazi kile anachotakikana binadamu kutekeleza. Asichoambiwa katika hayo basi wala hataulizwa. Kwa hivyo Mtume saa sallam ni kama mitume mingine, inma ala rasuli an yuballighukum ma amarahu Allah, ni juu wajibu wa mtume yeyote yule akufikishieni ujumbe ile ambalo aliloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika risala. Halafu baadaye si juu ya mtume lazima mtu apotee ama ahidike, la, wallahu yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu anamwacha anguke amtakaye, anamwacha apotee amtakaye, baada ya kisha kumfikia ujumbe akakataa kufuata hiari yake mtu. Kwa hivyo nyinyi jichungeni nafsi zenu, fanyeni mambo hayo mnaamrishwa na mitume ili mpate kuwa watu wema. Halafu kama kauli hii, wa in tukadhibu faqad kadhaba umamun min qablikum, au sivyo? Kama watakadhibisha basi wameshakadhibisha kabla umma kadha wa kadha nyuma. Kuna waliosema katika tafsiri maneno haya yanamrejea Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwamba kwa hivyo tizama Ibrahim alipofika, wakikukadhibisha kwanza kabla wameshafanya na kina Ibrahim na wengineo. Hii rai ya kwanza, na wengine wakasema hii kama kumfahamisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema la, haya katika jumla aliyosema Nabii Ibrahim kwa kaumu yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaambia Ibrahim, ikiwa atakukadhibisha hiyo zao kabla ya Nabii Ibrahim watu walikuja kuma kadha wa kadha na wamekadhibisha. Kwa hivyo imeelezwa wa min siyaq, kutokana na maelezo haya iliyokuwa dhahir hapa, yote haya ni katika maneno ya Nabii Ibrahim, ina uzito zaidi kwa mujibu wa tafsiri wanavyosema Al-Khalil Ibrahim alayhi salam, wakati yeye anaelimiza kwamba kuna miadi na kukutana na Mwenyezi Mungu na kuhesabiwa na yote haya, kuna haya fama kana jawaba qaumihi illa kadha kadha, jawabu yao walimjibu Ibrahim kadha kadha. Kwa hiyo wakasema la, hii ni sehemu ya katika jumla aliyosema Nabii Ibrahim, sio kwamba Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake tazama alipofika Ibrahim na wewe au Makureshi kama wanamkadhibisha basi la, bali hivi, na inaweza kuwa zote mbili, wallahu a'lam. Naam, inaweza kuwa hivi na hivi.